Telefoni tayari yuko kwenye Mwanzane, yani mkombozi wa mawasiliano ndugu yangu. Simu shilingi 70,000 smartphone unamiliki zako safi, mawasiliano kama kawaida. Alafu nikuibie siri, ukinunua simu ya 200,000, 200,000 unapewa na nyongeza. Macho matatu unauzwa 200,000, unapewa na nyongeza ya simu Nokia iliyonyooka hivi. Ebri, Zahoro matelefoni tayari. Wabunge baba. Hatari sana mjomba.
Moja, mbili, tatu.
Katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, kila Mtanzania hasa wa vijijini amiliki smartphone kwa shilingi 70,000 tu.
Hii 70,000.
Yani tunahitaji smartphone kwa sababu smartphone ni maendeleo ya taifa.
Na ni smartphone. Sawa.
Mkulima anaweza akawa na mazao yake akaangalia bei, Mwanza iko vipi, Dar es Salaam ikoje. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa mwananchi wa hasa wa hali ya chini. Tumekuja kumkomboa mwananchi wa hali ya chini. Hii hapa ni shilingi 70,000.
Sawa.
70,000, watu wa vijijini wapi waje kwa wingi.
Wanaangalia hali ya hewa, kilimo.
Mambo yanakwenda kilimo kabisa.
Hapa simu za kawaida.
200,000, tuna simu 130,000, GB 64 RAM 4.
Okay. Okay.
Tuna brand yetu pendwa hii Selicor, macho matatu hii Selicor ambayo inafanya vizuri sana Nigeria hii brand.
Inaitwa Selco. Okay. Okay. Safi.
Yes. Tunazo Nokia 150,000, GB 64 RAM 4.
Hizi Nokia. Okay.
Tunazo Oppo GB 128 RAM 6, simu pendwa kabisa.
Sawa. Sawa.
Bila kusahau watu wa Samsung pia hatujawaacha nyuma.
Sawa.
Tuna Redmi 14C, huyu ndo mwamba kabisa anayetamba sasa hivi.
Redmi. Huyu ndio mwamba. Huyu shilingi ngapi?
Huyu 350,000.
Huyu 350,000. Okay. Ehe.
Pia MBO ndio mwamba wetu kabisa, tunataka kila mwananchi atumie MBO, macho matatu.
MBO. Okay.
Tumezingatia vigezo vyote vya Mtanzania: GB kubwa, kamera nzuri, betri MHF 5, unadumu nayo siku mbili.
Sawa. Okay. Sawa.
Waambie watu waingie. Karibu sana mheshimiwa. Kwa heshima ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda, tumekuja kuwakomboa wananchi wa Mwanza hasa wa vijijini. Unajua sasa hivi dunia inakwenda kismart. Sasa tunakuja kila Mtanzania aweze kumiliki smartphone. Smartphone zetu zinaanzia shilingi 70,000. Yote hii ni kumsaidia yule mwananchi wa hali ya chini ili aweze kwenda kidigitali. Leo hii watu wa vijijini wataweza kuuza mazao yao kwa kujua bei elekezi, Dar es Salaam iko kiasi gani, Dodoma iko kiasi gani, hali ya hewa ikoje, duniani soko likoje. Kwa hiyo tunapowaambia smartphone ni muhimu kwa kila Mtanzania, ni kitu serious kabisa. Kwa hiyo tumewapa punguzo. Sina la kuongea zaidi, ni kuwakushukuru sana wana Mwanza, mmetupenda sana, mmeitikia mwito. Kwa hiyo na sisi kadri ya uwezo wetu tutajitahidi kuwapa vitu vizuri na bei nafuu, kila Mtanzania aweze kumiliki smartphone. Zahoro matelefoni oye! Sauti bado bado bado. Zahoro matelefoni oye! Kwa heshima ya mkuu wa mkoa, tampa leo atatoa zawadi na yeye atakuwa na kuwasalimia kidogo hutuba ili akaendelee na kazi nyingine za kujenga taifa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana.
Kwanza ndugu zangu, nitumie fursa hii kumshukuru sana Zahoro Matelefoni kwa kutuletea huduma ya simu mpya kabisa hapa Mwanza. Zahoro, mimi ninakushukuru sana. Ninakufahamu kama mfanyabiashara mkubwa wa simu. Unayo maduka ya simu Tanzania yote, Dar es Salaam na maeneo mengine.
Lakini umefanya vizuri kuja kuweka duka kubwa hapa Mwanza, kwa sababu Mwanza ndio mkoa wa pili kwa uchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa Mwanza unachangia uchumi wa taifa hili kwa 7.2%. Ni mkoa pekee wa Dar es Salaam ambao unaweza kushindana na mkoa wa Mwanza. Lakini pia mkoa wetu una wananchi 3,600,000 na sisi ni watu wa pili kwa idadi kubwa ya watu ukiacha mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kitendo cha Zahoro kuja Mwanza hujafanya makosa. Lakini pia leo nimetembea kwenye duka lako, nimeona simu za bei nafuu, simu za smartphone ambazo hata mwananchi mama lishe anaweza kumiliki smartphone kupitia Zahoro Matelefoni. Lakini pia wito wangu kwa wale wote watakaonunua simu leo na watakaokuwa wanakuja kwenye duka la Zahoro Matelefoni, tutumie simu zetu za smartphone vizuri. Vijana wenzangu, tunatumia muda mwingi kuangalia mitandao, kutukana watu, kuchafua heshima za watu, lakini kumbe simu za smartphone zinaweza kutumika vizuri na kuondoa umaskini wetu. Wako wananchi wa vijijini wanaweza kuangalia bei za mazao kwenye minada kupitia simu za smartphone ambayo inauzwa 70,000 kwa Zahoro Matelefoni. Lakini wako hata wavuvi wanaweza kuangalia hali ya hewa kwa kutumia smartphone. Kwa hiyo matumizi sahihi ya smartphone ni jambo la msingi sana. Ukishinda kwenye mtandao asubuhi hadi jioni, unaangalia habari ambazo hazina tija, ambazo hazikusaidii kwenye maisha yako, ni kupotezaji wa muda. Na duniani hakuna kitu cha thamani kama muda. Wakati ni ukuta na fainali ni uzeeni. Tukitumia muda wetu kukaa kwenye simu zetu kuangalia mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo ni ya starehe za muda mfupi, tukatumia 90% ya muda wetu, kwanza tunaathiri ubongo wetu, lakini pili tunajiondoa kwenye saikolojia ya kujiwezesha kuondoka hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine ya maisha. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwanza, watakaopata fursa ya kununua simu kwa bei mzuri, simu ambazo unaweza kupata huduma ya mtandao na serikali pia inatoa bando kwa gharama nafuu, tutumie bando, tutumie smartphone kuweza kuziconvert, kuweza kupambana na umaskini, badala ya kutumia simu hizi kuweza kutupeleka mahala ambapo sio sahihi. Kwa hiyo Zahoro, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na mimi Saidi Mtanda, mwamba kabisa, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambaye sijawahi kuyumba wala kutetereka, nataka niwahakikishieni serikali inawapenda sana wana Mwanza. Serikali itaendelea kumaliza changamoto hatua kwa hatua. Leo hii miezi michache ijayo tutafungua soko kubwa hapo kama Kariakoo, soko la mjini kati, ambao utekelezaji wake umeshafika 100%. Serikali itahakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati ndio wanaopata fursa kwenye lile soko la mjini kati ili waweze kupambana na umaskini. Sisi viongozi hatutakuwa sehemu, sisi sio wafanyabiashara. Sisi kila mtu Mungu anampa kipaji chake. Kwa hiyo wengine wachezaji mpira, wengine waimbaji muziki kama Alikiba, lakini Saidi Mtanda yeye kazi yake ni kuongoza watu tu. Kazi yake ni kilimo na kuongoza watu. Kwa hivyo wale wanaofanya biashara ndio tutakaowapa nafasi ya awali kwenye soko la mjini kati. Nitahakikisha viongozi wa serikali hawawezi kutumia fursa hiyo kujinufaisha kwa kuwa na vibanda ndani ya soko na kuwaacha wafanyabiashara walengwa wanaokusudiwa na serikali ya Rais Samia wakiwa wanahangaika mitaani na maeneo hayo kuchukuliwa na wachache. Siku zote huwa ninasema Na ninalolisema ninaliamini, ninamwogopa Mwenyezi Mungu, na kazi kubwa iliyotuleta hapa Mwanza ni kusimamia maendeleo na kusimamia haki za watu. Kila siku ya Jumanne ofisi ya mkuu wa mkoa na mimi mwenyewe ninaongoza kusikiliza kero za wananchi wa Mwanza, wale wote wanaoonewa, wanaodhulumiwa, wanaotaka mawazo na ushauri. Ofisi yangu siku ya Jumanne huwa ninawapokea wananchi bila kuangalia dini zao, bila kuangalia jinsia zao, bila kuangalia sura zao, ili mradi siku ya Jumanne unafika ofisi ya mkuu wa mkoa utakutana na mkuu wa mkoa wa Mwanza, atakusikiliza. Na msimamo wangu, mwananchi yoyote anapokwenda kwenye ofisi ya serikali anayo haki kwanza ya kupokelewa vizuri, pili kusikilizwa hoja yake, tatu kuhudumiwa katika hoja yake. Asiombwe rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, na Biblia inasema rushwa hupofusha macho hao wao nao. Kwa hiyo serikali ndani ya mkoa wetu itaendelea kushirikiana na wanamwanza katika kujiletea maendeleo, sio wakati wa bla bla bla. Lakini mwisho kabisa, ninawashukuruni wanamwanza wote ambao mlipata nafasi ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi sasa umekwisha, wananchi waende kuchapa kazi. Biblia inasema, nawaonya nawaagiza katika jina lake Bwana Yesu Kristu, asiyefanya kazi na asile. Lakini pia sisi Waislamu tunaambiwa fantashiru fil ardhi, mkimaliza sala zenu siku ya Ijumaa tawanyikeni katika ardhi mkachape kazi ili kupata riziki. Hakuna riziki itapatikana kwa watu kukaa kijiweni, kuongea umbea, kujadili watu, kuwajadili watu. Ukijadili watu na wajadili, kwanza hawakusikii, pili hawaoni, lakini tatu unatumia muda wako vibaya. Twendeni tufanye kazi. Muungeni mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan ili maendeleo ya nchi yetu, amani, upendo na utulivu vitawale. Na hapa Mwanza tumekubaliana tutaimarisha amani na hakuna ambaye atachezea amani yetu. Hapa Mwanza tumekubaliana kama kuna kiongozi mnayedhani hawatendei haki wananchi, anawadai rushwa huko kwenye mitaa na masoko, namba yangu ipo. Siku ya Jumanne nipo, njoo sema leo nakuja kumwona mkuu wa mkoa, ninamweleza hili ili aweze kuchukua hatua. Zahoro, nakupongeza sana, we ni Mpemba mjanja, umetoka Pemba, umeona fursa hapa Mwanza, lakini wewe ni Mtanzania, kwa hiyo unayo haki ya kuwekeza sehemu yoyote. Na mimi mkuu wa mkoa na ndugu zangu wote wa hapa Mwanza tunakukaribisha sana. Fungua duka hapa, fungua kwingine, bei zako nimeziona ni nzuri. Kwa hiyo mwananchi yoyote anaweza kumiliki simu ambayo ina internet, ambayo ni smartphone, na akiitumia vizuri anaweza kubadili maisha yake. Sasa Zauro, nimekueleza na uliniambia utatoa zawadi chache. Sasa mimi nampa, na hapa wala hamna haja ya mtu kusema chochote. Mwenyezi Mungu humpa mtakaye kwa wakati autakao. Riziki yoyote huwa imeandikwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe unaweza ukakaa mbali kutoka kwangu na ukapata hii simu, wala uhitaji kuwa hapa. Na ndio maana nimemwona huyu mtu wa Yanga, na mimi ni mpenzi wa Yanga na Pamba. Lakini pia watani zangu wa Simba na wenyewe mwakilishi wao wamevaa jezi mzuri imeandikwa Sunderland. Mimi nawapenda Simba, nawapenda Yanga kwa sababu mimi ni mlezi wa wote. Na juzi watu wa Yanga wameenda Dar es Salaam, wamefungwa goli 2, lakini wale mashabiki wa Mwanza niliwapa 1,500,000 ya mafuta ya gari ili wakashabikie timu yao. Na watu wa Simba walikuja ofisi ya mkuu wa mkoa wakiniomba mchango, na mimi nimewapa 1,500,000 Tawi la Igoma wamekwenda Dar es Salaam, wameshinda mechi yao. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Kwa hiyo kwa niaba ya wanasimba walioshinda tunakupa zawadi ya simu. Lakini nimemwona yule mtu ana kofia pale, njoo bana, njoo. We riziki yako leo ndio ipo, njoo chukue zawadi. Wewe. Kwa hiyo nimesema wala huna haja ya kusogea hapa. Lakini huyu mtu wa chama amepata ushindi. Haya. Mimi nimekwambia riziki Mwenyezi Mungu ndo anegawa, sio mimi. Kwa hiyo yule mtu mwenye kofia aje hapa. Kwa hiyo ukisogea jirani yangu ndo hupati kabisa. Mimi nawaita walioko kule mbali. Haya, njoo bana, njoo rasta. Haya. Na wewe mshabiki wa Pamba nimekuona, na mimi ni mlezi wa Pamba, njoo nikupe zawadi kwa niaba ya Pamba. Haya, yule mtu wa kwa hiyo na wewe nakupa. Kwa hiyo wala uhitaji kunisogelea ili upate. Alafu ujue serikali iko hapa. Kwa hiyo usilete uhuni, utaishia pabaya. Unajua hapa kuna serikali hapa. Kwa hiyo usilete uhuni, utaishia pabaya. Lakini na wewe haya, Mungu amekujalia, sio mimi, nenda. Kwa hiyo haya. Haya. Basi kwa hiyo ninawashukuruni sana, asanteni sana.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo ufunguzi wa duka la Zahoro Matelefoni umefanyika hapa Mwanza, na zoezi limehitimishwa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kugawa simu kwa wananchi wa hapa jijini Mwanza. Kama ambavyo umeona, Zahoro Matelefoni amegawa simu kwa wananchi. Zoezi la kugawa simu boksi mbili zimegawiwa hapa Mwanza, ikiwa ni uzinduzi wa duka la Zahoro Matelefoni kwa hapa Mwanza. Na mtazamaji, mbele yangu ni moja kati ya wateja ambao wameweza kununua simu katika duka hili. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Leticia.
Leticia nani?
Leticia Chacha.
Leticia Chacha, wewe tayari umekwisha kununua simu katika duka hili la Zahoro Matelefoni. Hebu tuambie umenunua kwa shilingi ngapi, na unajisikiaje sasa duka hili kufunguliwa hapa Mwanza?
Nashukuru Mungu kwa sababu nimenunua simu kwa bei nafuu kwa shilingi 90,000. Namshukuru Mungu. Kwa mtaani, kwa maduka mengine uwezo kaipata kwa bei hiyo. Ila nashukuru Mungu kwa kufunguliwa duka jipya. Asanteni.
Majina yako alafu tusikie simu zinazouzwa hapa kwa bei nafuu zinaleta unafuu gani kwa wananchi?
Asante. Kwa majina naitwa Gasto Alex Didas. Mimi leo nimekuja hapa kama mwananchi wa Mwanza kuangalia duka jipya lilofunguliwa hapa, duka la Zahoro Matelefoni. Miongoni mwa vitu nilivyofurahishwa ni kupata smartphone ya 70,000. Kwa sababu watu wengi uchumi ni wa kawaida, tunafahamiana. Kwa hiyo 70,000 kila mtu anaweza kumiliki smartphone, lakini pia pamoja na uwezo wa kumiliki smartphone itawasaidia kiuchumi. Mfano, unaweza ukaitumia smartphone kama tulivyosikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akieleza, unaweza tukatumia smartphone kwa ajili ya kuangalia bei za mazao, kuangalia masomo hasa kwa wanafunzi wenzangu wale ambao bado wanasoma. Lakini pia smartphone, dunia sasa hivi tuna vitu vingi vinapatikana mtandaoni. Hata kama hujui kupika ni mdada, unaweza ukajifunza kupika kupitia YouTube kwa smartphone zinazoendelea. Asante.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji, hali ndivyo iko namna hii ndani ya duka hili la Zahoro Matelefoni hapa jijini Mwanza baada ya ufunguzi rasmi leo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tukio kubwa ambalo limeweza kugusa wananchi wengi ni namna ambavyo Zahoro Matelefoni amegawa simu kwa wananchi waliojitokeza katika uzinduzi wa duka hili hapa Lumumba jijini Mwanza. Mimi naitwa JB Pazo, hii ni BMG Online TV.